Jina langu naitwa Mhandisi Baraka Mwambage, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Pwani. Mradi wa pili eneo la Kibiti ni barabara ya tunaita Bungu Nyamisati kilomita 40.03. Muda mwingi tumekuwa tunajenga kwa kiwango cha changarawe, lakini katika kipindi hiki cha awamu ya sita tulipata maelekezo ya kufanya usanifu ya barabara nzima. Nikisema Bungu Nyamisati mtu anaweza asielewe. Bungu Nyamisati ndo gateway ya kufika hata huku Mafia, kwa sababu wasafirishaji wote ambao wana kuja huku Mafia wao wanaanzia Dar es Salaam, wanakuja kwa sehemu kubwa sana, baadaye watachukua meli kwenye bandari ya Nyamisati na kufika kwenye eneo hili la hapa Mafia. Kwa ni mradi muhimu sana kwa maendeleo ya mkoa, maendeleo ya wilaya hizi mbili za Mafia na Kibiti. Hapa tuliposimama panaitwa Kilindoni Junction. Ni makutano ya barabara ya Kilindoni Rasi Mkumbi yenye kilomita 52 na barabara ya Kilindoni Utende kilomita 14. Kilindoni Utende hii ilishakamilika kujengwa kwa kiwango cha lami, na Kilindoni Rasi Mkumbi, napenda kutoa taarifa kwamba, tena taarifa ya shukrani kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba ndani ya kipindi chake alitoa idhini na fedha za kuweza kujenga kipande cha kilomita 2.2 ambacho kinaanzia airport kuelekea mpaka maeneo ya Kigamboni. Na sio hivyo tu, hivi karibuni wakazi wa Mafia wameshuhudia wafanyakazi toka TANROADS makao makuu wakiwa huku kwa ajili ya kufanya hatua za awali za usanifu wa kuhuisha kilomita 50 zinazobaki ili zijengwe kwa kiwango cha lami. Yote haya yanafanyika kipindi cha awamu ya sita, kipindi cha Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu hii. Mafia, mtakumbuka katika kipindi hiki hiki, tena kipindi kile ambacho kilikuwa ni kipindi kigumu kabisa ambacho usafiri ulikuwa unasumbua, serikali ya Dr. Samia ilitoa idhini na maelekezo ya kuhakikisha kwamba tunaweka taa kwenye maeneo haya. Taa ziliwekwa kwa kazi kubwa sana iliyofanywa na sisi kama TANROADS baada ya maelekezo ya mtendaji mkuu na wizara, na kazi hiyo ilikamilika, na tunachoweza kusema kwamba tuna maelekezo ya kwamba kila tunapojenga barabara mpya basi taa lazima iwe ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huo. Haya ni maeneo ambayo nilisema niliona vyema kuyazungumzia, na kabla sijahitimisha sehemu ya barabara, tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutoa fedha zilizowezesha sisi kutekeleza miradi hii mikubwa. Miradi 18 katika kipindi kimoja sio kitu cha kawaida.
Naitwa Olivanus Paul Thomas, katibu tawala wa wilaya ya Mafia. Hii ndiyo Mafia, mji ambao, wilaya ambayo uchumi wake unategemea sana shughuli za uvuvi pamoja na utalii, alikadhalika na shughuli za kilimo, kilimo cha nazi, mwani na korosho. Huko mradi mkubwa sana ambao wanamafia walikuwa wanausubiri kwa hamu, barabara ya Rasi Mkumbi kilomita 52 ambao ujenzi wake umeanza kwa phases, lakini umeanza kwa phases kwa kilomita 2.15, lakini mradi huu unaenda kupanuliwa zaidi. Maana yake ni kwamba zinaenda kujengwa kilomita zote 52. Na bahati nzuri ni kwamba wiki mbili zilizopita tulipokea ugeni wa TANROADS hapa kwenye wilaya ya kwamba mradi huo inaenda kutangazwa tenda kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 52 zote kuanzia kati ya mji wa Kilindoni ambao ndio makao makuu ya wilaya hadi kufika eneo la Bweni kwenye mnara. Hivyo itakuwa barabara yote ni ya lami. Wito mkubwa ambao tunaotoa uongozi wa wilaya, wito mkubwa tunaotoa kwa wananchi wetu wa Mafia, kwanza ni kulinda hii miundombinu ya barabara, mojawapo ikiwa ni kuheshimu eneo la hifadhi ya barabara na kuto kufanya shughuli za nyinginezo kama vile kujenga.
Kwa hiyo swala la kwanza ni hilo, lakini pia swala la pili, kuwapa ushirikiano TANROADS pamoja na wakandarasi wanaokuja kutekeleza miradi hii. Tumeona sasa hivi mradi unaoendelea ni huu wa kilomita 2.15 kutoka hapa Kilindoni roundabout mpaka kijiji cha Dongo. Wananchi wanashirikiana vyema na mkandarasi na wanatoa ushirikiano wa kutosha. Hivyo niombe rai sana kwa wananchi wa Mafia watoe ushirikiano zaidi kwa wakandarasi pamoja na TANROADS, wathamini ile kazi kubwa inayofanya na rais wetu, washukuru kwa kumpatia ushirikiano Mheshimiwa Rais katika kipindi hiko chote ambacho ameweza kutenga fedha nyingi sana kwa wilaya ya Mafia. Tunaweza tukasema kwamba zipo awamu ambazo zimepita nyingi zilizoweza kufanya shughuli mbalimbali ndani ya wilaya yetu ya Mafia, lakini katika awamu ya sita imezidi kiwango, ambapo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameelekeza fedha nyingi sana kwenye miradi ya miundombinu ambayo ilikuwa ni changamoto kwa wilaya ya Mafia.
Asante. Kwa majina naitwa Juma Salum, diwani wa kata ya Kilindoni na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Mafia. Kwanza kama ulivyojielekeza, nijielekeze moja kwa moja kwenye hili swala la barabara. Kwanza hii ni barabara ambayo inaanzia makao makuu ya wilaya kwa maana ya tarafa ya kusini, makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Mafia, inakwenda kwenye tarafa ya kaskazini, mwisho wa kisiwa cha Mafia. Kwa hiyo hii barabara kimsingi kwanza ni barabara ambayo ipo kwenye ahadi, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ilisema baada ya kukamilika kwa upembuzi yakinifu kwa kipindi cha miaka 5 serikali itajenga barabara kilomita 53 55 kuanzia barabara inaitwa Kilindoni Rasi Mkumbi, barabara yenye urefu wa kilomita 55 kama ilivyoahidi, na serikali imeanza kutekeleza. Barabara imeanzia kwenye kata ya Kilindoni kilomita 2.2 kwa mikataba miwili ya kilomita 1.55 na ongezeko la mkataba wa pili wa mita 600 imekamilika. Kwa hiyo hii barabara kama tunavyosema maeneo ya kaskazini mwa wilaya yetu ni maeneo ambayo yana vivutio vingi sana. Ni maeneo ambayo yana fukwe nzuri hususan katika vijiji vya Jojo, Banja, Kanga, Bweni. Ni maeneo ambayo walishanunua, wawekezaji wengi wanajenga mahoteli. Lakini kitu ambacho kwa tunakosa kwa kiasi kikubwa ni kuunganishwa na barabara. Sasa hii barabara imeanza, Mafia inakwenda kufungua, tunakwenda kuwa kitovu cha utalii.
Kwa jina naitwa Roland Mwaliambi, ni meneja wa kiwanja hiki cha ndege cha Mafia. Kabla ya kutengenezwa kwa barabara kulikuwa na changamoto kubwa sana hapa. Changamoto yenyewe ilikuwa ni vumbi. Ndege zetu huwa zinapokuja hapa katika kufanya ile turning, kuna kitu tunaita jet blast. Jet blast ni ile kitendo cha ndege kutoa vumbi nyingi ambazo zinaweza kuathiri aidha passengers walioko pale, aidha majengo au namna hiyo. Sasa jet blast hapa zilikuwa zinabeba vumbi kutoka katika eneo hili na kuisambaza katika nyumba za raia na za serikali zilizopo katika maeneo haya. Kwa sasa hivi hili tatizo limeshakufa. Kimazingira pia ina maana kwamba ndege hazina athari kubwa kwa mazingira, lakini pia kwa wapita njia na kwa watu watumizi wengine wa barabara hawapati tena shida hiyo. Kwa hiyo imeshakuwa mahali pazuri sana panapovutia. Kwa hiyo kiwanja kimekuwa rafiki zaidi na wananchi wanakaribishwa kukitumia.
Kwa majina naitwa Pamela Lloyd, ni mfanyabiashara ambaye nipo naishi Utende. Kwa namna moja au nyingine barabara imeweza kutusaidia sana kwa sababu kipindi ambacho barabara ilikuwa ni rough road, kipindi mvua ilikuwa ikinyesha inatumia almost 2 hours kutoka Kilindoni mpaka Utende, lakini sasa hivi imekuwa ni dakika kadhaa tu umeshafika Utende au umefika Kilindoni. Lakini pia kipindi ilivyokuwa barabara ni rough road, mvua ikinyesha au bila hata mvua kunyesha, nauli ilikuwa ni kubwa sana, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi kwa nauli imekuwa reasonable, kila mtu anaweza ku afford it kulipa. Lakini zamani ilikuwa ukisema ni kodi pikipiki ni bei kubwa, ukisema uchukue bajaji ndo zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana vimetusaidia, pia muda, nauli.
Kwa jina naitwa Hatibu Mwinyi Dan, maarufu kwa Mafia hapa, baadhi ya wengine wananifahamu kwa jina la Dokta. Nipo wilaya hii ya Mafia, ni mzaliwa wa Mafia. Kwa kweli niseme jambo moja, La kushukuru kabisa kupata mradi huu wa lami wa Mafia hii, hilo hatujapata kuona. Kwa kweli ulitokea mradi wa kutokea hapa Kilindoni kwenda Mtende, ni kipande kidogo kabisa, na ambacho kipande kwamba hakikuwa ukamilifu hata ujenzi wake. Nafikiri ukiangalia chini kuna madongo, lakini hapa kama unavyoona chini ukuti udongo. Kuna kwanza tumeanza na feri ya udongo, hapo juu kuna jiwe na kisha kinachoendelea ndio iko hapo lami. Na kwa hatua hii ambayo kilomita hizi tulizopata, kwa kweli watu wote wa Mafia wana matumaini Mafia ile ya zamani itatoka, itakuwa Mafia ya sasa hivi, kwamba lami itakuwa inaendelea mpaka mwisho wa Mafia. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Mafia mzima tunasema kwa kweli tunamshukuru sana sana sana, na atuendelezee baada hapa kilomita hizi ambazo tumepata, kwa kweli atufikishie mpaka lengo hii Mafia iende, kwa sababu Mafia tulionayo sasa hivi Mafia ni ya watalii, ya utalii. Watalii wengi wapo hapa wanajenga jenga ambao majenzi yao ya kitalii ambayo ni hoteli. Kwa kweli tutapopata lami tutashukuru sisi mpaka na watoto wetu kizazi kijacho.
Naitwa Abdul Fatah Ali Hassan, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari ya Kilindoni Jitimai. Kiukweli namshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuletea maendeleo ya barabara. Tumeona endapo tutamaliza masomo tutafanya biashara mbalimbali ambazo itatusaidia kutuongoza, na hii barabara itatusaidia kupita na magari. Na hapo mwanzo tulikuwa tunachafuka sana kupita katika barabara na viatu vinaharibika, ila tunashukuru serikali sasa hivi imetengenezea hii barabara.
Naitwa Mohamed Shamtendende, mtumiaji wa chombo cha moto Mafia. Napongeza sana rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kutuongezea huu mfumo wa mradi wa barabara. Tupo katika uradi mzuri, tunashukuru Mungu, kidogo mambo yanakwenda vizuri na mtuangalie zaidi na huku kwetu Mafia. Naona bwana, kwa vijana tuna changamoto kali na kuhusu barabara zetu hizi, lakini kwa haya kidogo tunaona mambo.